Shafii Ngonyani ambaye ni mkuu wa shule ya sekondari Nanungu iliyopo wilayani Namtumbo na mwenzake ndugu Vitusi Johnson Matembo ambaye alikuwa ni msimamizi mkuu wa mitihani ya kidato cha sita mwaka 2019 katika shule ya sekondari ya Nanungu watafikishwa mahakamani kwa makosa ya rushwa kinyume ya kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Huyu mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Nanungu alipewa rushwa ya shilingi 100,000 ili awagawie wasimamizi wale wengine. Nia ilikuwa ni kwamba hawa wasimamizi walegeze masharti ya usimamizi, waweze kuachia nafasi wanafunzi waweze kufanya udanganyifu katika mtihani. Lakini bahati nzuri hawa wasimamizi wa mtihani walikataa kupokea hiyo rushwa.
Kamanda wa kikosi cha kuzuia rushwa mkoa wa Ruvuma amesema watu hao kwa kuwa ushahidi umeshakamilika tayari atawapeleka mahakamani katika mahakama ya Namtumbo.
Ofisi ya TAKUKURU ilifanya uchunguzi na kuthibitisha kwamba mkuu wa shule ya sekondari Nanungu na huyu msimamizi mkuu wa kituo cha Nanungu ni kweli walijihusisha na vitendo vya rushwa. Tunawafikisha mahakamani ili waweze kufunguliwa mashtaka.
Kamanda wa kikosi cha kuzuia rushwa amewapongeza watu waliotoa siri ya kuhusu kupokea kwa rushwa hiyo na kuwataka wananchi wengine waweze kuiga mfano huo ili kuweza kuimarisha elimu. Amesema elimu kama itakwenda kwa mtindo huo hatutakuwa na watu ambao.